Wewe daka maono, unaona nini? Mungu alimwambia Yeremia, unaona nini? Naona ufito kama mlonzi. Umeona vema, unaona. Wewe unang'ang'ania tu ndoto, ndoto, ndoto. Haya, wewe ng'ang'ana na ndoto. Wanaota ndoto wazee na mateja. Wanaota kwenda South. Amen. Hapa ni mahali pa kufurahi. Leo nimefurahi sana leo. Mfilanga, hao vijana wamenifurahisha sana. Nimeona ile ibada ya vijana sana ambayo wanaikosa. Nilikwambia kuna kule Marekani kuna kanisa, kuna mchungaji wa vijana tulikuwa na ushirika nao na Msasani Minnesota. Kuna mchungaji wa vijana anavaa t-shirt na jinzi, kuna mchungaji wa watu wa kati, umri wa kati. Sio kama kwangu mimi raia nchi mbili sasa hivi. Raia pacha mbinguni na duniani. Hata ndoto zangu wakati mimi naota za mbinguni, hiyo za duniani, atakayeshinda ndo atalichukua. Naanza kukataa soda, naondoka hapo tu. Kula karamu mwana kondoo mbinguni. Vijana mchungaji wao t-shirt na jeans. Ibada zao kama wameungua na kama wamekanyaga kala moto. Wakimaliza wewe ukicheza namna ile, ukimaliza unakunywa Panadol mwenyewe. Alafu hapo watu wakati ibada yao mchungaji amevaa suti tu, hamna kanzu. Ibada ya muda mfupi. Alafu wa mwisho wazee kama sisi. Dakika 30 ibada, mahubiri, matangazo utakunywa. Umeelewa hujaelewa utaelewa Jumapili ijayo. Kwanza sisi tayari mbinguni tushaenda, kutalii tumerudi hapa. Sasa unatuambia nini tena? Amen. Mimi hata shetani ameshanifuta kwenye CV yake. Ukiona nashtakiwa mimi mpaka wa mashamba. Hao watu wamenona macho mekundu wanajua mwanga basi. Na kesi inatoka wapi? Kesi mimi hata shetani hanitaki. Amen. Kwa hiyo nimeona vijana mbarikiwe sana. Mhuko. Sasa wewe unakula msosi umetulia tu kama karani wa benki, alafu mwisho utaombea kitanda wewe, pepo toka, pepo wapi? Umetengeneza pepo mwenyewe. Wewe njoo ucheze hapo. Yule rafiki yangu alicheza mpaka akapewa hela bwana. Dunia hiyo kila kitu ukifanya kwa bidii unapata hela. Jamaa hakujua kama anapata hela. Tutunzane bwana. Wakati mwingine tunatunzana kanisa, mimi nashangaa. Wewe uimbiwe nyimbo wewe nani? Anaimbiwa nyimbo rahisi, wewe nani? Kwani wakuimbie wimbo, wakuchezee mbele, hapo umekaa tu. Mimi nilikuwa tamasha la walemavu pale Chalinze, nilikuwa matamasha mengi. Nilikuta wameandika bango Mashauzi yaiteka Chalinze. Pasaka. Sasa Mashauzi tena. Anaiteka Chalinze na nyimbo zinazoimbwa mlambe, mlambe, mlambe. Mchumu, mchumu, kaza achumiwi mtu hapa. Alafu mtu hapa unakuja kufanya tamasha, Roho Mtakatifu atashuka atailamba Chalinze. Amen. Na tulifanya tamasha, nikagawa basketi kwa walemavu, hakuna cha mchumu wala mlambe. Na wale wenzetu wanatunzana wale. Mtu akifanya vizuri wanamtunza. Sisi wapi? Kazi yetu kutingisha vichwa tu chini. Unakula dozi, toa hela. Amen. Sasa ngoja turudi kwenye somo hili kwa starter. Ngoja chakula. Usiendekeze kila uji kunywa. Kuna viuji wako vinaletwa vya hujazoea unatapika. Amen. Wewe ni mshukuru Mungu kwa hata kama tusingesema neno. Hii niliona hii. Mungu wangu, tunakwenda kupona. Hii ni kanisa linakwenda kupona. Nikupongeze sana mchungaji. Wewe usione hivi. Mbegu inabaki. Watayumba kwenye maswali ya ujanani. Maana Biblia inaandika kwenye Zaburi ya 25 mstari wa 7, usikumbuke dhambi zangu za ujanani, sawa? Kuna dhambi maalum za ujana na uzee. Sawa? Watayumba watarudi hawa, hakuna atakayepotea, watarudi hawa. Hawa sio kwamba unafanya kazi bure. No, kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nilipewa mstari wa moyo miaka mingi wa Mika sura ya 5 mstari wa 2. Mika 5:2, bali wewe Bethlehemu Efrata mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, utakokuwa atanitokea mtawala katika Israeli ambao maongeo yake yalikuwa tangu zamani za kale na hata milele. Kwenye familia mimi ndio wa mwisho, tumezaliwa watano, mimi ndio kiongozi wa kanisa na wenzangu wote wamekufa, mimi niliye mdogo. Na mimi mwenyewe nilipogusa mwaka wa 50 niliumwa karibu ningekufa. Nisingegoma kufa, sasa hivi nimeshaondoka Goma.
Unaumwa kidogo unatengeneza antena. Hehe, hehe. Hiyo antena utakufa. Koma, mimi nikimaliza kutapika nakula. Mwanangu huyo hapa anajua, mke wangu daktari, nikimaliza kutapika tunakula. Tumbo litajua lenyewe. Sio kidogo homa, Fanta orange, Fanta orange. Wewe umeumwa unataka Fanta orange. Chips kidogo, Fanta orange, hehe. Hiyo antena utakufa. Amen. Mimi niliumwa magonjwa yote, moyo ulikuwa unasema cardiologist Regatale amesema unakufa, moyo unapiga tap tap alafu unaacha. Naenda kutalii mbinguni narudi. Nikwambie kweli, miaka miwili nimekaa kwenye kiti. Mimi nilikuwa nacheza boxing, Simba Boxing Club. Nanyanyua chuma Mchikichini bowling. Navuta magari kwa meno, mwamba wa mjini, mfupi kama tairi, na nguvu kama faru dume. Kama faru jioni nina nguvu. Ghafla siwezi chochote, mara figo zimefeli, mara hivi, mara malaria sugu. Hakuna kukaa. Songa mbele.
Amen.
Inamwangalia Yesu, sio mateso, mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu.
Amen.
Amen. Wewe shida yako unaiangalia matatizo. No, yupo Yesu anajua safari yangu ya maisha. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzuia kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyo mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Ule mstari wa 3 anasema mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hiyo watendao dhambi ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia. Amen.
Amen.
Kuna watu wamechoka, hata kula amechoka. Acha kula uondoke. Nimechoka chuo. Wewe unataka kwenda wapi? Unataka kwenda madrasa? Umechoka. Unachokaje? Mungu angechoka. Ukichoka ndio umekufa. Mimi nimechoka mimi. Sasa unamwambia nani? Kwani hapa alikuleta nani? Galatia sura ya 4. Tunasoma mstari mmoja tu wa 28. Galatia sura ya 4 mstari mmoja wa 28. Hivi vitabu rahisi. Vitabu vigumu Mfinanga, Habakuki, Yona. Hivyo kwenye kanisa watu wanafungua Biblia nusu wanazuga, hajapaona. Kumbe amefungua Ufunuo, afungue yote anazuga. Wazugaji wengi hata kanisani. Hajapaona. Mpaka mnamaliza kusoma hajaona. Sisi kanisani wala hatukuuliza umefungua nusu, umezuga, utajua mwenyewe. Ndio maana mzee wa kanisa hata kama hajui kusoma matangazo anasoma na kama gari inapandisha mlima wa Kitonga na akimaliza tunasema hilo ndio neno la Bwana. Tumshukuru Mungu, hatumwambii kakosea, atajua mwenyewe. Nimesema kitabu gani? Hicho rahisi hicho. Hicho kukiona Galatia rahisi sana. Narudia mara tatu kama tangazo la ndoa. Galatia sura ya 4 mstari wa 28. Kama unalala we lala. Kumbe ukalale wapi? Ndio kuzuri kwa kulala. Kasome Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11, 12, 13. Mstari wa 11 unasema mali ikiongezeka wala unaongezeka mwenyewe itamsaidia nini ila kutazama kwa macho. Mstari wa 12 usingizi wa kibarua ni mtamu. Ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo, sema kwa tajiri ya kumwacha kulala usingizi. Mstari wa 13 kuna bara mbaya sana niliona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoweka mwenyewe kwa kujinyima, mali zilizopotea kwa bahati mbaya, na akiwa amezaa mwana hamna kitu mikononi mwake, alivyotoka tumboni mwa mamaye tuputupu, atarudi hivyo hivyo kama alivyotoka, wala asichume kitu kwa kazi yake. Hii ndio bara mbaya sana chini ya jua. Na wapenda Waislamu mimi, ukifa wanakukamua usiondoke na sausage zao. Kwa hiyo wewe unalala humu, ukitaka kulala wewe lala. Wala hatukemei pepo la usingizi, lala. Huko ndio kwa kulala. Kule wakati mwingine unaota unakabwa, kanisani ndio pa kulala. Amen. Kule unaota unakabwa, nimekabwa, wewe samaki. Wewe unakaangwa, unakaangwa wewe samaki, hofu yako tu. Wewe ndio mwa kulala. Kasome Yeremia 31:26. Yeremia 31:26. Nami nikaamka nikatazama, na usingizi wangu ulikuwa mtamu. Mimi nalala na koroma mikoromo yote, sababu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wewe unalala. Wewe unalinda nini? Mimi mtajiri ndo halali. Panya akigusa kidogo tu nani wewe? Mimi silali, nalinda televisheni ya kitambi, yani.
Lala. Humu kama unalala wala hatukukemei usingizi. Lala. Amen. Ngoja tusome. Tulisema wapi? Ha? Sisi ni watoto wa ahadi. Na ni usiku wa kupokea ahadi. Na huu ndio kusudi la Mungu. Waraka wa tatu wa Yohana anasema vizuri, sura ile ya kwanza mstari wa pili. Kuna sura moja. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Rumi sura ya 8 mstari wa 15, 16, 18, 26, 28, 31, 37 anazungumza mazuri sana. Rumi sura ya 8, hatupokea roho ya utumwa iletayo hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Amen. Mstari wa 16 anasema roho zetu na roho wa Mungu kushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Mstari wa 17, ikiwa sisi ni watoto tuna urithi. Amen.
Amen.
Wa 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, huugua kusiweza kutamkwa na mwanadamu. Wa 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 31, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Amen. 37, lakini katika mambo yote kwamba sisi ni washindi zaidi Piga muhuri ule mstari wa muhuri.
ya kushinda.
31 ni mstari wa kuimba katikati ya mateso, kwenye mzoga itoke asali. Amen.
Amen.
Kwa hiyo pamoja na kuwa nimestaafu, lakini nafanya huduma nyingine nje ya madhabahu ya kanisa lenye kuta. Nafanya huduma za vijana wa dawa za kulevya kwenye taasisi yangu ambayo nimesajili kisheria ya Hananja Compassion Foundation, Walangada na Walandumu. Fanya mchezo ndumu, kama ikupendi ndumu utalipuka siku hiyo hiyo. Kuna watu ndumu inawapenda wanakuwa wasafi kweli, lakini utaona kasoro. Ndumu ni ganja, bangi. Sawa wapendwa? Na ngada ni unga. Kwa hiyo mimi nafanya huduma hiyo, na wengine ninao nyumbani, wale vichaa wamekataliwa sober house, ninao pale nyumbani na nimewasaidia wengi. Mwaka mmoja nimepokea vijana zaidi ya 100 waliokwenda shule wasome. Chunga sana maisha. Lolote kwenye maisha linaweza kutokea. Lolote. Zaburi ya 40 mstari wa 2. Tazama.